Ni countdown ya Amplifier kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. Ni Millard Ayo, Blue Boy wakishua mbele yako. Niko na Frida Amani kama dawa kama sawa, lakini pia niko na Vido Vidox kwenye entertainment.
Oh yeah?
Ni page 2 ya Amplifier. Lakini guess what, in the building leo tuko na mrembo, the one and only Malkia wa Nguvu, Hamisa Mobetto.
What?
Asanteni. Asante.
Ni Blue Girl ama ni Blue Hamisa ama ni Hamisa kama Hamisa?
Ni blue girl wa kishua.
Yes sir. Noma sana, unyama mwingi. Karibu sana Hamisa, imekuwa poa sana kuwa na wewe.
Asante sana jamani, nashukuru
Umependeza.
Sana.
Eh?
sana. Hata nyinyi hapa mna ng'ara ng'ara.
Mashallah.
Ama kwa hakika? Okay. Sawa sawa.
Sitaki kubaliana naye huyo.
Na kuna namna. Kuna namna.
Vipi lakini Ramadhani inapanda?
Yes, always.
Cha kwanza kimeenda vizuri.
Yes, tupo cha pili leo.
Cha pili, okay, safi.
Yes.
Ugumu wake unaanzaga
Bado siku 28.
Unatoboa?
Unahesabu kabisa.
Unatoboa?
Natoboa always.
Okay.
Always, inshallah.
ikifikaga wapi ndo inakuwa nzito. Unasema sawa natoboa lakini I say hichi chini.
Yani nadhani I feel like ukishaweka tu akili yako ukianza kufikiria then it hits. But when you're busy, ni kama nikiwa nyumbani then I feel it. Lakini nikiwa kama kwenye heka heka kwenye kazi siwezi kusikia mpaka adhana inaweza kaelewa kusema hey, kumbe muda umefika. Yes.
Kwenye maisha yako ya kawaida unafuata style ya kula sahihi kama ambavyo unasema labda asubuhi unakunywa chai, mchana, usiku?
Not really. Kwanza mimi I am a foodie. Yani mimi nakula sana. Kwa hiyo I feel like nakula nikitaka kula, nikisikia njaa nakula.
Food monga.
Yeah.
Yes.
Okay. Bana, Wikipedia inasema Hamisa Mobetto sasa hivi ana miaka 28. Is it true? Wako sahihi?
I feel like wanasemaga huruhusiwi kuna niliu kumuuliza mwanamke miaka yake.
Eh?
Yes, lakini wako sahihi. Yes.
Wako sahihi, eh?
Yes.
Okay. Naonaga Beyonce aliwahi kusema kabla hajafikisha miaka 30 atataka apate mtoto na nini na nini. Wewe kuna targets zozote au plans zozote ambazo umewahi kuzifanya kwamba before au nikifika 30 lazima hivi vitu fulani niwe nishamaliza?
Yani sijawahi kujipa muda like let me say kwamba nikifika umri fulani nataka niwe na hiki na hiki. Sijawahi kuwa hivyo, lakini tunajuaga kwamba nawazaga kwenye swala la ndoa. Like before niwe nimeolewa nataka niwe tayari na kitu fulani na mali fulani, niwe tayari katika sehemu fulani vya kwenye maisha, then ndo nitaweza kuwa mke wa mtu.
Yeah.
Yani nataka tayari nikiingia katika ndoa niwe tayari mimi nimeshajiwezesha tayari, nina kila kitu ambacho mimi mwenyewe hata kama siku ikiwa haija work out niwe naweza kusema okay, na kwangu, I have a house, I have my businesses, I have my cars, so I can just go. Yeah.
Sasa hivi tuko kwenye asilimia ngapi kwenye hivyo vitu ambavyo unatamani kuwa?
Almost there. Almost there.
Nice.
Oh yeah?
Alhamdulillah. Almost there.
Kwamba Hamisa anaolewa soon?
Kama ngapi bado?
Lakini sasa unajua no. Hapo naniliu wenyewe bado sijampata huyo mume.
Mchezo.
Lakini unajua huaga tuna mipango yetu, lakini huaga pia Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo mwisho wa siku I believe kwamba kitu kitaenda kama vile Mungu anavyotaka. Lakini at least hiyo ni one of my goals kwamba nataka niwe hivi, nataka hivi na hivi na hivi. Yeah. Kwa hiyo yeah, kama Mwenyezi Mungu amepanga hivyo kama ninavyoona mimi, basi kila kitu kitaenda hivyo.
Yeah.
Kama yeah.
Ungependa kuolewa kabla hujafikisha miaka mingapi? Kama ni mipango ya Mungu.
Kwa kweli sijawahi kuwaza, kwa sababu mimi kwa zamani nilikuwa siamini sana. Sidhani kama nilikuwa siamini katika ndoa ama nilikuwa kwa sababu sijawahi kuwa na experience ama kuwashuhudia watu wengi sana ambao wamedumu kwenye ndoa. Labda katika ukuaji wangu ndoa nyingi ambazo nimewahi kuziwitness zilikuwa hazijawahi kunibariki. Yaani sikuwahi kupata ndoa ambazo za kutamania, kusema kwamba natamani ningekuwa kama labda mama yangu fulani, mama mdogo sio na nani, ama sikuwahi kuona hiyo.
Mama mdogo.
Kwa hiyo nilichelewa sana kuamini katika ndoa. Yaani nilichelewa sana, ni mtu ambaye nimechelewa na nadhani nakumbuka hata zamani I did an interview with Millard Ayo zamani sana. I think Zuchi sijui ndo alinihoji, and then I say that kwamba I do not believe in ndoa. Hiyo watu walitoa maneno sana. Lakini kwa mimi kwa kipindi kile kweli nilikuwa sijawahi kuona mfano, yani sijawahi kuona mfano wangu mimi ambao Kwamba okay, natamani kuwa kama baba fulani na mke wake walivyo hivyo. So at least now ndo naona ule umuhimu, especially now kwa sababu maybe I have kids and I know kwamba a role as ya husband itaplay vipi na vipi. Now naona mifano, now naona vitu kwenye social media na naviona, I'm like, okay, now
Mfano kama labda wanani unakuinspire, unasema one day I want ndoa kama hii, natamani.
mi naonaga vitu huko videos TikTok jamani.
Kweli, they are very cute, I know.
Huko TikTok huko ukiingia tunakutana navyo. So sina specific, lakini at least I know I'm like, okay, this is nice. This is nice. Like I would love to have this.
Okay.
Yes.
Vitu gani ambavyo ukiviona yani kama kwenye TikTok vinakufurahisha kuhusiana na couples?
First of all, I feel like ni engagements party zao. Yani mimi napenda kuwa surprised. Like I have no idea, and so it's so beautiful, it's so magical. That I like. And I feel like kwa sababu Watanzania wengi unajua engagement unakuwa unajua gauni umeshaliandaa mwenyewe, you have done your makeup.
Yeah.
Kule wenzetu wanafanya tofauti kidogo. Kwa mtu kabla katoka tu kulala hivi, anaambia anakuja rafiki yake, nisindikize sehemu fulani, unamsindikiza, unafika pale kumbe surprise. So it's really nice how they take their time on planning and making sure you get the best experience of your life. Yeah.
Okay. Mimi najua una swali na umefunga kama ulivyosema.
Yes.
Kwenye sala zako unaonekana ulikoje siku moja ukasema ufuge kucha kwa sababu unapenda kusali.
Unajuaje kama mimi na swali? Oh. Okay.
Umewahi kusali ukaomba Mungu akupe mume?
Mara nyingi tu, mara nyingi sana. Yeah, katika hii miaka ya hivi karibuni karibuni yani, yeah. Mara nyingi sana.
Na unamwambia nini Mungu kuhusu huyo mume?
Siwezi kusema.
Awe yani wa aina gani?
Yeah.
Awe na pesa au
Yani nishawahi kusema kwamba I feel like pesa is very important.
very.
But it is
Oho.
Mtonyo.
important. If I'm working so hard nipate pesa and I take care of me and the kids and everything, my husband should have too.
Sure.
Yeah.
Yeah, I feel like it's fair.
Kwa hiyo bila yeye kuwa na pesa hamna pendo.
I don't think that's right though. As a man, I feel like men walikuwa
Walime kweli.
wameumbwa ili wajali na walee familia na yes, ndio hivyo.
Yeah.
So
Yeah, lakini sasa unajua sometimes kuna mtu anaweza akawa amekupenda akawa hana kitu, mkaanza pamoja akaanza kujitafutia.
kwa nini?
Eh?
Utaki.
No, I'm so sorry, but no. No. No, no, no.
Na pesa ziwe kiasi gani?
Ziwe tu ambazo zinaweza zikatuletea ugali maharage kwenye naniliu dining room, it's fine.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka, labda awe na kipato kisichozidi au kisichopungua kiasi gani kwa mwezi?
I don't know how much. I have never thought of that like that, lakini awe tu na kipato jamani.
Yeah.
Please.
Kinachoendana na Hamisa.
Milioni?
Yani kinachoendana na maisha yetu, yani itakapokuwa baadaye.
Okay.
Yeah, lakini isiwe tu kwamba mimi nihangaike alafu nikukute sebuleni umerelax pale.
Yeah.
Kwamba wewe ni wewe ufanyi, wewe ni kwamba okay katika haya mapenzi wewe ulinipenda tu bure.
Ukimzidi hela hauna tatizo?
Hakuna tatizo. Kwa sababu ukiwa na mimi nina uhakika hela zitaongezeka.
Okay. Okay. Uliwahi kuface mahusiano ya hivyo, kudate na mwanaume ambaye hana hela na kuna vitu hujawahi?
Yes. Sijawahi.
Uliokuwa na hela walikupa furaha na vile vyote ulivyovitaka?
Yes, kwa wakati huo, kwa kipindi kile ambacho nilikuwa nao, naweza nikasema yes.
Okay. Ila ndoa ndo.
For some reason money makes me happy.
Oh.
Oh.
Yes, like
Okay.
it does.
Uko open safi.
Safi.
It does make me happy. I feel like it's very important for, like, when a person have money, you're secured.
Kwenye upande gani?
Ndio?
Yeah.
Yeah. So I feel like kwamba we need money. Yeah, that's why ndio maana tunafanya kazi, ndio maana tunapambana, kwa sababu money is not everything, lakini I feel like everything we need to have, like a lot of things we need to have, inabidi tupate hiyo, tuwe na hiyo pesa ya kuvifanya.
Tupa fedha. Sure.
Yeah. Kwa hiyo money ina play part kubwa sana ya maisha kwetu.
Wow.
Yeah.
Akiwa hana hela hupati hisia naye hata awe ana vigezo vyote.
Sasa I'm so sorry.
Okay, maybe haujawa kwenye mahusiano naye serious, lakini ni someone ambao mliwahi kuwa karibu lakini alikuwa hana hela, ukampenda, haijai kutokea hiyo?
No, labda marafiki, like I have some friends ambao bado, na wengi wanakuwa sio kama bado kwa sababu hawataki kuwa nazo, lakini bado kwa sababu labda ndio wanahangaikia ndoto zao, lakini sijawahi kuwa na mahusiano nao. Yes, na wala sidhani kama nimewahi pia kuapproachiwa
Na mtu ambaye ana hela.
na mtu. Yeah,
Wanakujaje? Swali tu.
Yani, Lakini kuna watu wengine wanapenda. Nadhani kila mtu ana types zake. Labda wengine wanapenda, lakini mimi no.
Ulisha kuvutiwa na mwanaume afu kagundua hana hela, upendo ukaisha pap?
No, sijawahi So sijawahi kuvutiwa kwanza na mwanaume based on looks, like muonekano wake.
No.
Yani sijawahi. I feel like it's a conversation. Mtu yani uwaga looks naweza nikafikiria baadaye sana, lakini a man does not attract me based on how he looks. Labda naweza kusema tu labda msafi ama kavaa vizuri ama nika notice kwamba labda kavaa nini saa kali, kaingia na gari kali hivyo, lakini other than that kwamba looks hivi kama sijui muonekano sijui nini,
Brands, yeah. Hela. Inatakiwa hela.
Yani no, sio tu hela pia unajua pia kuna watu ambao wana pesa lakini wana kauli mbaya. You understand? So inakuwa turn off. Kwa hiyo yani I feel like watu wote ambao nimewahi kudeal nao na wamewahi kuni approach walikuja kistaarabu sana. Mimi I'm a sucker for a person who is very, mimi yani hapa najijaribu kuongea lakini in real life waga siongei sana. Na kwa hiyo ili niweze kurelate na mtu basi naye inabidi awe calm. Hata kama una uchizi wako lakini hautoniletea mimi. Yes.
Nice.
Okay. Okay. Vitu gani vingine unaviangalia kwa mwanaume ukiachia mbali awe na hela?
Unavyohema sasa. Hivyo hivyo kauli, how a man holds nini conversation, anavyoongea, huruma. Mimi napenda sana mwanaume ambaye ana huruma. Kwa sababu the moment I feel like hauna huruma, kwa sababu I feel like huruma ina play a big part kwenye ubinadamu. Yes, kwa hiyo kama yani I feel like hauna ubinadamu, hauna roho nzuri, kila kitu kwako ni kibaya, kila kitu you're just against it, you're very rude for no reason, I cannot be in that toxic.
Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano ya hivyo kwamba ana hela, maybe ana image sawa, lakini sasa ndo na yeye ana mdomo mchafu, hana hiyo huruma?
Yani hata kama labda mwishoni mtu anaweza akawa, unajua pia mapenzi yakiishaga watu hubadilika, lakini wakati yani sijawahi hiyo ndo hata yani mimi hata ukitaka kuja kuongea na mimi, like you have to match my tone, yani unabidi uongee kama mimi. Ukija kunipayukia kwanza naogopa, I'm like, why are you shouting? Kwa nini tuna kelele? Na hivyo nyumbani kwangu kuna watoto, I'm like I can't be in that environment. Yani ina disturb.
Ushapigwa kwenye mahusiano?
No,
Mshai kumwambia mtu nipige nikuoneshe
sijawahi. Kwa nini? No, I don't like, mimi ni mwoga sana.
Ni muoga lakini wakupigwa.
Ish, yani hata nikiona ugomvi nikuta kule. Yani hapa nitakapokimbia you won't believe. Nasema huyu alikuwa hapa sasa hivi.
Okay. Okay.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu na umekuzwa kwenye maadili ya Kiislamu. Na kwa Waislamu ruhusa ya kuoa wake wanne ipo.
That's a very tricky question.
Yeah. Uko tayari kuwa mke wa pili, wa tatu au wa nne?
Hivi hamnaga loophole kwenye hiyo? Eti doctor, hakunaga a cheat way?
Lazima ujibu.
No, yani a cheat way kwenye kukimbia hiyo.
kwamba akupende wewe tu?
I feel like kwenye on the Nikah day, I'm not sure about it, I read it somewhere, but I feel like on the Nikah day, if you don't want mume wako aongeze mke, you can, kuna contract pale mna sign. I feel like that's so you can avoid it if you don't want it. I feel, I'm not sure, ni kitu ambacho sina uhakika nacho, lakini nilisoma sehemu.
Okay. And what about you?
Mimi kwa kweli labda yani labda sijui niwe wa mwisho.
Wanne.
Labda ni yani niwe wa mwisho, yani hata kama nikiwa wa pili basi usiongeze mwingine.
Hautaki kuanza wengine wakafuata.
Yani wivu. Takufa. Utaniua.
Hana hela lakini huyo mtu.
Yani hela hata mimi mwenyewe jamani sina pambana. Lakini yani sijui labda huyu mke mwenzangu sijui labda na yeye anipende. Yani tupendane tu labda huko, yani tuwe tunapendana sijui wote. Yani kusio kuna chaos.
Kwenye 100% wivu wako uko asilimia ngapi hapo?
89 hivi 0.9 hivi 89 hivi something, but yeah, but ni mwingi sana, especially if nikimpenda mtu, yani ish.
Uwe, so mchezo.
Kabahatika na kuwa.
Yani nikimpenda mtu napata sana tabu. Yeah.
Package yako ya wivu inaambatana na nini? Kupekua simu za mtu, kumfuatilia.
First thing first, mimi siwezi kushika simu. Yani siwezi, nitafariki. Yani mimi nijitafutie stress. Siwezi kutafuta stress. Hata uiache hapo, hata tushare password, I will not touch your phone. It's not me. Lakini yani mimi sijui nikwambiaje. Yani ni matatizo tu.
Okay, maybe
Wivu wako, yani wivu, wewe wivu wako unakutesa kwenye vitu gani?
Kwenye kila kitu, kwa sababu kwanza mimi na overreact. Yani mimi ni mtu ambaye I'm an overthinker first, but I feel like that has to do, yani hiyo inatokana na labda na past experiences ambazo nimepitia, so I overthink a lot. So mwanaume ambaye natakiwa yani mwanaume ambaye nikiwa naye inabidi hata kabla sijauliza kwamba baby upo kazini, ushaniambia baby unajua nipo kazini eh? Nimeshindwa kutoka, yani kama unatoka saa 11 before sijauliza umetoka, yani inabidi uniambie kwamba unajua amekuja hapa mgeni, nina kikao naye, kwa hiyo I will spend like maybe 30. Ukitoka hapo sasa baby ndo nimeingia sehemu fulani hapa nakutana na mtu fulani, baby nimepitia supermarket, yani hiyo ile, yani wewe tu unanipa heads up before I overthink, because I am an overthinker.
Wewe nakupa taarifa zote hizo. Ni nyingi.
Okay.
Yeah. Well, now nitaanza kufikiria.
Au ana cheat.
Alafu ubaya ni kwamba sipendi kuuliza. So nataka kufanana, lakini at the same time yani my head inakuwa, yani napata tabu.
Inakutesa.
Napata tabu sana. Ndio maana mara nyingi sana nakuwaga niko katika, yani nakuwaga single. Yani mara nyingi sana nakuwa sipo katika mahusiano kwa sababu yani yeah, napata hivyo, napata shida.
Status yako inasomaje? Single?
Sasa hivi niko kwenye mahusiano.
Serious kabisa.
Nipo nayo hivi muda mrefu mrefu.
Unayaonaje anaenda kwenye ndoa?
Sijajua kwa kweli. Ila yani tupo tunaheshimiana, tuna furaha kama endapo itatokea kama Mwenyezi Mungu ndo amempanga huyu wa sasa hivi awe ndo husband, basi atakuwa ameniweka katika sehemu sahihi, naamini.
Ndo yule aliyenunua ranges, ndio?
Ndio wewe.
Kwa amemzidi hela.
Wow, sawa.
She must be so happy.
Jina lake anaanza na herufi gani?
That's the secret I would take them.
Ni mwanaume gani kwa wale watoto wako?
Wamefanya.
Ni mwanaume gani kwa wale watoto wako? Ana play part vipi kwa wale wanao?
Sasa funny fact is hayupo karibu na watoto wangu. Bado sijawahi kumpa hiyo karibu, kwa sababu siwezi kukuweka karibu na watoto wangu wakati hatuna step.
Nafasi.
Mimi naweza kusema watoto wangu hajawahi kuwaona mwanaume yoyote. Hajawahi hata kuniona hata nikikumbatiwa nafikiria.
Ah.
Yes, so hawajawahi kuona, kushuhudia wala kuhisi.
Nice.
Wanaona tu kila siku. Sana sana mtoto wangu wa kike anaulizaga kwamba mommy, where's your husband? And I'm like, I don't have a husband.
Oh.
And I'm like, then how did you have kids? You understand?
Okay.
And I'm like, okay, that's a very tough question. So, kwa hiyo hawaelewi, yani hawaelewi kabisa kwa sababu hawajawahi kuniona, yani na nje ya watu wa familia pale hawajawahi kuniona na mtu mwingine, na mtu yoyote.
Okay.
Yes.
Ni heshima kwa ajili ya watoto wako tu ama unaangalia wasije wakaenda kwa baba zao wakaongea vile vitu wanavyoviona?
Sidhani kama I would care kuhusu sijui baba zao, lakini ni kwa ajili yangu mimi na unajua watoto ni wadogo. I don't want to kuwapa traumas ambazo yani leo mtu yupo kwa sababu wanakuwa wana bond and then siku mbili tatu sisi tumeachana, watoto hawamuoni tena yule mtu. You understand? So I cannot put my kids in a situation ambayo wao wenyewe, yani mimi mwenyewe sina uhakika nayo. Like mimi sina uhakika, bado hatujafika hatua yoyote mbele, hatuna chochote mbele, so why? It's not right.
Yeah.
Yeah.
Hajawahi kukuambia kwamba anatamani sasa kukutana na watoto kwa sababu, yeah, hajawahi kufikia hatua hiyo?
Amewahi, yani amewahi kununua vitu, kusema hivi watoto, amewahi kufanya vitu vingi sana for the kids without seeing the kids. Na I feel like he respects that, yani anaheshimu pia maamuzi yangu. Yeah.
Hajawahi kutamani umpe mtoto?
Amewahi. Yes, lakini in the future, yani he's not a person that pushed. Yani mimi nadhani ni yani mimi sijui mpaka nasemaga ni kitu gani. Yani mimi naweza kukutana na mtu leo hata nchi nyingine, nchi za mbali. Alafu cha kwanza ataniambia like, you're the mother of my child without even knowing my name.
Oh.
So inakuwaga inanitisha kwa sababu like I feel like 90% ya watu ambao wanani approach wanakuwaga yani mimi kwanza my biggest red flag ni mtu akiniambia nataka mtoto, nataka unizalie. Yani ukitaka kesho nisipokee simu yako, just say that.
Akikwambia
Yani sema tu kwamba hey, nataka tuzae mtoto, umeniona jana, leo nataka niwe mtoto wako, unaweza usinione tena.
Kuwa single mother ndo kuna kufanya uchukie hizo hali.
Yeah, I feel like not, I feel like if you love someone, na vipi, sidhani kama utataka kumfanya awe mama mtoto kwanza. I feel like unajua the more unakuwa unajifunza vitu, unapitia vitu, you're like wewe yani wewe So hivyo. Haitaki kwa hivyo.
Hamisa ni mama wa aina gani?
Mimi mkali kidogo.
Unawachapa?
No, watoto wangu ni wasikivu sana.
Nice.
Yani sana. Yani sana. Ni waoga pia kama mama yao. Kwa hiyo mtoto akiwa muoga huwa pia ni msikivu. Yani ukimwambia Hiyo inaunguza hiyo, hawezi kugusa tena. Anaamini kabisa kwamba hapo nitaungua kwa sababu mama yangu mimi ananipenda sana, hawezi kutaka niungue. So ni wasikivu. And then mimi ni mama mzuri. I believe kwamba katika vitu ambavyo naweza nikaamini kwamba navifanya vizuri, basi motherhood ni kitu ambacho nakifanya vizuri sana.
Nice.
Okay.
Yes.
Unakaa nao masaa mangapi kwa siku?
Mengi sana. Kama wiki hii nzima wakitoka shule wanapitia pale ofisini kwangu, nashinda nao mpaka muda wa kurudi nyumbani. Nikiwa nachelewa kama leo, dereva karudi nao.
Okay.
Kawapeleka. Yes.
Na shemeji yetu ni Muislam pia kama wewe?
Millard, tuendelee na mazungumzo mengine.
Hamisa.
Naomba hiyo niache
Kweli?
Lakini dini sio tatizo kwako.
kwenye nani leo. Dini sio tatizo.
No. Unaweza mfuata yeye ama yeye utamshawishi kufuate.
Mimi kuhama dini yangu sidhani kama naweza. Nisiwe muongo, lakini anifate, si anipenda. Au hata naniliu wapi kule panaitwa?
Mahakamani.
Serikali.
Waga ndo hivyo
Mahakamani.
Bomani eh.
Bomani sijui. Yeah, sawa, we can do that.
Okay.
But I would love to like get married to
A Muslim guy?
a Muslim man. Yeah.
Okay. Yuko hapa Tanzania?
Something like that. Naomba tuendelee na vitu vingine. I don't want to give you details. Kwa hiyo usinichimbe.
Anajua uko hapa lakini.
Hapa sasa hivi kwa Millard Ayo ofisini. Anafahamu.
Is he the jealous type? Au kawaida?
No, he's very understanding. Very.
Usipopokea simu mara ngapi anakasirika?
Kwanza hapigi simu sana. Hapigi simu sana kwa sababu muda wote akitext nitajibu. And I always know, afu pia yuko pia busy, anafanya kazi sana.
Okay.
Wewe ni mtu wa kuongea sana na simu au wa message?
Wa kutext.
Okay.
Yani sipendi kuongea na simu kabisa. Watu wote wanaozunguka wanajua sipendi kuongea na simu. I only call kama ni important na napokea simu. Yani mpaka mtu akinipigia pia simu anaona hii itakuwa it's very important. That's why anapokea anapiga hii simu. Like, don't call me at all unless it's a matter of life and death.
Okay. Umesema moja ya vitu ambavyo unaamini unavifanya vizuri sana ni motherhood. Umeshawahi kuhisi labda kuna sehemu labda ulikosea kitu fulani?
Hapana. Yani hapana. We live, we learn, we move on. Yes. Alafu mimi nauaga naamini chochote kile kinachotokea basi kimepangwa na Mwenyezi Mungu, kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Yes.
Katika hiyo kwenye kuprotect watoto, ni vitu gani ambavyo unafanya? Kwa sababu you know kids, leo hii ni watoto, kesho wanaendelea kukua. Sasa katika kuwalinda wewe unatumia njia gani? Somebody should learn pia labda.
Yani kwanza mimi watoto wangu huwaga, yani siwachanganyi sana na watu wengine.
Okay.
Watoto wangu hawajui watu wengi. Yani mtoto wangu wa kike ndo mwaka huu nadhani kajua kwamba mama yangu hata ni maarufu. Tena kwa sababu mtoto mwingine mwanafunzi wa shule aliona sijui YouTube.
Okay.
And I was like, yo, Fantasy, I saw your mom on YouTube. That's how. And like, that's how she found out. The boy does not know any wa kiume hajui kabisa, wala hafikiri wala hajui, yani hayupo katika hiyo dunia. So first of all, mimi watoto wangu huwaga sio kama nawatenga, lakini I feel like that's what's the best, kwa sababu dunia ina mambo mengi na huwezi kujua nani anataka nini au nani anadhamiria lipi. Yes. Alafu mimi unajua mimi nimezaliwa peke yangu upande wa mama, niko peke yangu, the first and the only child naweza nikasema. Kwa hiyo nimeshazoea hiyo hali ya kuwa mwenyewe mwenyewe, kila kitu kufanya mwenyewe, yani nilikuwa tu hivyo. Kwa hiyo hata watoto wangu inakuwa rahisi kwa sababu yani mimi I nataka ku protect, I want to protect my kids all the time.
Nice. Ushaona vitu ambavyo labda wanavipenda, labda Fantasy ushamuona kwamba kwa kumtizama maybe ana kitu fulani anakipenda zaidi, maybe anaweza akaelekea akafanya hivi kwenye maisha.
Yeah. Kwenye like sanaa.
It doesn't have to be sanaa. Maybe hata labda anavaga nyumbani makoti ya kidaktari, you never know. Nini ambacho umeshamuona nacho?
No, kwenye shule wana vile vitu wanachaguaga, but unajua Fantasy leo anaweza kuambia I want to be the president. Yani ashawahi kusema hivyo.
Kashakwambia hivyo, lakini
Then atakuja to say, atasema okay, I want to be a doctor. It depends. Unajua bado she's still a baby, so tutazidi kugundua anavyozidi kukua mkubwa.
akisema mama, my dream, nataka niwe mwanamuziki, au tuseme aache kuwa mwanamuziki, nataka niwe modo. Are you okay with that?
Sijaona kabisa, yani sijamuona kabisa.
Okay, hujamuona lakini maybe amekuwa akasema hicho ndo ndoto yake.
No, I don't think that's the direction I would want them to take.
Kwa nini?
Yeah. Basi tu I feel like katika maisha kuna vitu vingi vya kufanya zaidi ya usanii, zaidi ya nini. I wouldn't want that. Yeah, it's not comfortable. Yani unajua umaarufu una mazuri yake, lakini una side effects pia. So I would want them to be very happy and peaceful. Yeah.
Ni watoto ambao wanaomba wanaliliaga kwenda kwa baba zao, ama wewe umetenga muda maalum weekend wataenda au siku?
Not really, hawaliliai kabisa.
Eh.
Yani kabisa kabisa. Yani kabisa kabisa. Yeah, yani no. Yani nadhani sijui labda kwa sababu wameshazoea, kwa sababu nakaa nao na walea mimi tangia wako wadogo. Kwa hiyo yeah.
Ila unawapelekaga from time to time na nini?
I don't want to talk about that. Yani I don't want to go in details. Sitaki sana kuongelea watoto kwa sababu nikiongelea watoto nita involve baba zao na nini, so I don't want to go there. Yeah.
No.
Okay.
Yeah.
Nitaka niulize swali hapo.
Navyoishia hapo.
Kwenye relationship ambazo umekuwepo,
Yeah.
wakati mwingine ni sisi zinatushinda, yani inategemea upande gani upo. Inawezekana mimi imenishinda, vitu vimekuwa vibaya. Wewe kwa upande wako relationship nyingi ambazo umekuwepo nazo, ni wewe zinakushinda, unaona hapana, this is enough, unaondoka au?
Yani relationship ambazo nimewekwa nazo, I feel like zote mimi ndo I was the one who chose to walk away.
Okay.
Kwa sababu the moment nikihisi kwamba hawezi kuwa upande wangu, the moment kwamba nikiona you don't step in to be on my side, the moment nikiona kwamba tena, kwanza mi napenda sana kupendwa. The moment nikihisi, na afu sio tu kupendwa, mi napendwa pia kuhitajiwa.
Okay.
The moment I feel a slightest chance that you don't need me, you won't see me. I'll be gone. I will always choose myself first. Yani nitajichagua mimi katika sehemu yoyote ile ya maisha, nitajichagua mimi. Nikiona kwamba amani yangu, like wewe unachangia mimi kukosekana na amani na hauwezi kuwa katika upande wangu, basi hutoniona tena.
Is it so easy? Kwa sababu wanasemaga ukimpenda mtu ni kazi ngumu kuondoka hiyo.
It is very easy for me. It is very easy.
Okay, nice.
I move on so fast. I don't even think it's normal, but I move on so fast.
Oh.
Yani wakati huo wewe unanifikiria kwamba huyu mwanamke sijui nini. I'm not there. Yani unaweza ukasema huyu mwanamke hajawahi kunipenda katika maisha yangu, na sijui kama ni it's normal, but I move on so fast. And mimi naamini kwamba kama kitu kimepangwa kitakuwa, na pia kama riziki imeshaisha, imeshaisha. Yani yeah, I have to go.
Nimetamani hadi nikuulize star sign yako.
I'm a Sagittarius, mshale.
Oh.
Okay, now I get it.
Yeah, so I move on so fast. Yani wakati unahisi, unafikiria kwamba labda nitakuwa na kufikiria, nitakuwa sikufikiria.
Okay.
Yeah.
Bwana, nimeona jinsi ambavyo unaizungumzia vizuri Tigo, unaipamba vizuri, unaonyesha experience zako za Tigo. Umeweza kutumia sim card za Tigo mwaka gani?
Nimeanza kutumia simu wakati nimepewa simu kwanza na my mom. Mimi nimelelewa na baba yangu wa kufikia, my stepdad. So nilipewa simu na my parents wakati niko form 3. Lakini nilikuwa naruhusiwa kuitumia weekends na after school. Yani nikimaliza nini, nikimaliza homework ndo naruhusiwa kutumia.
Ilikuwa unasoma day?
Yes, nilikuwa nasoma days, sija kusoma boarding. Yeah, kwa hiyo that na I remember this first SIM card walinipa ilikuwa hiyo. Yeah, ilikuwa ya Tigo.
Unakumbuka mwaka?
Yeah, that was back in 2020, 2010, 2010, yeah.
Ndio ulikuwa form 3.
Yes.
Kwa hiyo umekuwa wakishua toka 2010.
I'm like a long time.
Na nimeona jinsi ambavyo umeparticipate, umeshiriki vizuri sana kwenye kampeni ya Tigo wakishua, umeshuhudia vitu kibao pale. Experience ilikuwaje na kitu gani umependa?
Experience kwanza ilikuwa nzuri from the day tuna shoot matangazo. Everything was just so fun. Nakumbuka ulikuja siku ya tatu. Was this the second day or the third day?
Nadhani.
But mimi nilikuwa from the first day, tulishoot kama siku tatu.
Yeah.
So from the set, yani kuanzia ma cameraman, watu waliokuwepo pale location, everybody was just so nice. It was a vibe, yani mimi nilienjoy.
Yeah.
Nilienjoy sana. Yes, and then what else? Tulivyo kampeni ilivyoanza ya Wakishua, nakumbuka tulitoa nini? Tulitoa zawadi. I did a special appearance kwenye duka la Hisense, nakumbuka nika connect na mashabiki zangu, nikatoa zawadi. It was really nice. It was really nice. Hivi mwenzangu wewe uliendaga na nini leo? Qatar kuangalia zile.
Katari sikuenda.
Hivi kwa nini hawakutupeleka?
Walipelekwa Tanzania 50 ujue, sio utani, sio mchezo.
Jamani, kwa nini lakini sisi hamkutufikiria?
Walitisha sana.
Yeah, kwa hiyo the whole thing was really nice.
Noma sana.
Mpaka tumekuja kutoa ndinga la Kishua. It was really nice.
Amazing.
Pamoja yule mshindi mwenzangu, unakumbuka siku ile?
Mshindi wa ndinga kidogo. Nakumbuka.
Anapokea simu, umejishindia gari.
Oh, sawa. I was like, oh, wewe.
Asante. Hivyo.
Mchezo. Mchezo. Lakini si alikuja kureact tofauti baada ya kuiona.
Alikuja kureact siku ambayo amekuja kukabidhiwa gari.
Kupokea.
Ndo alifunguka hujaiona.
Yeah. Like sijui
Na hisi alikuwa amini.
I mean, yeah.
alijua ni matapeli sisi. Jamani, tulijitahidi.
Na wapo wengi siku hizi ndo maana
Yani tulienda naye mleta rudisha wapi?
Nadhani alikuwa anatuona sisi ni maskama. I think so. Yeah. Lakini kuna pia zile pesa tulitoa pesa, ninavyosema tulitoa basi.
Okay.
Tigo jamani.
Sulikuwepo.
Walitu kampuni ya Tigo na sisi hapa. Maana navyosema tulitoa pesa kama ni za baba yetu.
No man.
Yaani nakumbuka watu walipokea simu ambao walipokea pesa. Jamani, I was so happy, walifurahia sana, walifurahia sana. It was so emotional. Mwingine alikuwa anasema sio analipa ada ya mtoto wake ya chuo, mwingine ya biashara. It was really nice. Unajua ukifanya kazi na kampuni ambayo inagusa maisha ya Tanzania inakuwa ni nzuri sana, ni nzuri sana. Yaani Mungu awabariki.
Okay. Sawa, na experience yako ya Tigo toka umeanza kuitumia ukiwa form 3, kuna vitu gani ambavyo yani huwezi kuvisahau? Mimi nilikuwa naongea na simu kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12.
Unaongea nani?
Walikuwa na zile offer fulani, Marafiki tu katika kujenga ushirikiano wa kibiashara na mashirikiano.
Unaongea nani? Unaongea nani? Na usiku wa manane.
Sema kauliza swali zuri, marafiki usiku kucha.
sana hata kama
Usiku kucha. Mimi nilikuwa nimelala.
No, kweli yani hilo
Usiku kucha mipango gani ya kufanya benki?
unajua hizo ni moment gani?
marafiki.
Hizo ni moment ambazo mimi hiyo time ilikuwa ni mwaka 2004. Mimi ndo naanza kazi. Na hiyo kazi nilikuwa naianza ilikuwa haina mshahara. Lakini nilikuwa niende kazini, niko Zanzibar TVZ, sasa hivi ZBC. So ni time ambayo nilikuwa natumiwa pesa na mama ndo inanisaidia kwenye nauli. Nilikuwa nakaa kwa mjomba, silipii kodi, silipii nini nyumba. Lakini ni time ambayo sasa ukipata pesa kidogo lazima uifinye kidogo, yani uangalie namna ya kuenda nayo taratibu. Sasa ukiwezi kununua credits, unajua credits ile ndio ile time ambayo ulikuwa ukiongea na simu kwa sababu hamna vifurushi na everything, unaongelea na simu umeweka kidole hapa. Yaani kwamba mtu akimaliza tu kuongea unakata.
Unakata.
Ukate. Oh, okay.
Umeona? Kwa sasa chances za kuongea na mpenzi, kwa sababu kwenye credit kule huwezi kuongea na mpenzi.
Ah, kumbe alikuwa mpenzi safi. Ehe.
Mpenzi na washirika wengine wa kibiashara, mpenzi na washirika wengine wa kibiashara.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa sio mambo ya kibiashara. Aha.
So time ambayo walikuwa wanaitoa Tigo ni saa 6 usiku mpaka 12
Nice.
Asubuhi ilikuwaga free
asubuhi, bure hiyo.
Na ulikuwa unaongea mpaka saa 12 asubuhi.
nakumbuka.
No, kuna wakati nilikuwa naongea na simu mpaka unalala. Hizo zimetokea watu wengi sana. Yaani kwa sababu umeongea na umelala kwenye simu, umeweka simu juu unalala, kesho asubuhi unakuta message umemaindiwa nini, mimi naongea mwenyewe.
Mpaka unasinzia. Wewe ulikuwa deep mwenzetu. Mimi nadhani nini, mimi I feel like bei ni nzuri sana, especially unakumbuka kipindi hiko ndo Tigo ndo ilikuwa kama mtandao pendwa sana kwa ajili ya wanafunzi kwa sababu ya vifurushi, sijui packages zilikuwa ndogo sana.
Mpaka sasa hivi.
So I feel like the prices are very friendly, especially kwa Tanzania, na nafikiria kwamba mwananchi yoyote yule anaweza kuafford kutumia Tigo na isiwe ya gharama. Yeah.
Okay.
For which that is very important.
Okay.
Yeah.
Nimeona pia nilikuja dukani kwako ile kipindi ile nikakuta una Tigo Pesa pale.
Uliona lipa namba?
Ilipa namba ya Tigo Pesa.
Yes, namba.
Afu umeweka Tigo peke yake.
Yes, kwa sababu watumiaji wengi, wateja wangu wengi wanatumia Tigo. Wengi sana, asilimia nyingi, ndio maana iko pale. Yeah. Alafu na namba yangu yani ya Tigo yani nzuri, yani magoli.
Hivi inaanza na code gani?
0677.
0677.
Yes.
Okay.
Yani ni nzuri kwa kweli, mpaka raha kuitamka.
Umeona bana. Rangi za blue na njano zina husika vipi kwenye maisha yako? Kwenye favorites zako?
My favorite blue na njano. A funny fact is mustard yellow is one of, unaona kama hapo amevaa ndugu yangu hapo Victor. Mustard yellow is one of my favorite colors. Yeah.
Oh, ni maotea eh?
One, yes. Lakini blue looks good on me. Sana hapa na blue blue, yani blue inanifanya na shine.
Oyo. Safi.
Watu uko vizuri. Utafika mbali.
Tutafika mbali lakini kwenye tangazo la Tigo wakishua, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwepo kwenye script ni utani wa shemeji Rose.
Yeah.
Walikupatia script before ukaiona ukajua kwamba utataniwa kuhusu Rick Ross?
Nilijua tu kwamba kutakuwa kuna hiyo parts. Lakini sasa nikasema sasa wanamtoa wapi? Nikasema wanamleta kama surprise.
Yeah.
Lakini mbona sina taarifa? Lakini yeye wakapatia pale, yule aloplay ile part alikuwa ni mule mule. Mimi nilipofika nikashangaa kidogo, nikastuka.
Yeah.
Yes, so I was aware. Yes.
Okay.
Yeah.
Na wewe na Rick Ross mmekuwa karibu, alipata nafasi ya kuona tangazo, alikwambia chochote?
Aliona actually, alinitumia DM akacheka. Alicheka tu, atuma tu emoji za kucheka basi. Yeah.
Ni aliliona kwa sababu wewe umepost au ulimtumia kuonyesha kwamba kuna
Aliona nimepost. Yes. Yeah.
Okay.
Wana ukaribu wa Kinyamwezi.
Hivi swali zuri. You guys are just friends au mliwahi kuwa kwenye mahusiano?
Just friends. No, hatujawahi kuwa kabisa. Hatujawahi kuwa kwenye mahusiano.
Ulivyoenda Marekani mlionana naye mara ngapi?
Victor. Imekuwa pana dokuta mara tatu au?
It's fine.
Kwa jamani, tuendelee na jambo lingine.
Victor, swali lake Victor.
Hilo swali ni heavy sana. Victor, kumbuka nipo katika mahusiano. Nikaanza kutabasamu tabasamu hapa. Nikakuta na talaka.
Rose, mlifahamiana vipi?
Yeah.
Nilimfahamu, nilifanya I feel like nimesema hiyo story mara nyingi. Nilifanya interview like live, zinaitwa hizo sessions za Instagram live, zile
Yeah.
Ma breast.
mahojiano na Brett, yeah.
Yeah.
Umewahi kufanya?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nilivyofanya pale, nilikuwa kuna maswali kwa ananiuliza Brett.
Brett ni nani? Kwa mtu ambaye hamjui.
Ni
Brett Berish ni bosi wa Belaire, naweza nikasema. Yes. Kwa hiyo huwaga anakuwaga na sessions za Instagram live za self-made, wale watu ambao wamepambana, wamekuwa self-made katika kama you are self-made, yeah?
Yeah.
So yeah, kwa hiyo nilichaguliwa mmoja wapo, and then alikuwa hata hanifahamu. Probably labda siku hiyo aliambiwa tu kama kuna like majina ya watu ambao walichaguliwa. Nadhani niliambiwa tu kwamba session ya huyu mtu siku fulani, probably aliona page yangu siku hiyo, kwa sababu wakati nimeingia Instagram live ni mtu kabisa alikuwa ni hajui sana kuhusu mimi.
Yeah.
So then akanisikiliza, alivyonisikiliza he was very impressed. He was very impressed. Yani actually ile interview ndio ilifanya mimi hata nikapata kazi ya Belaire. So he was very impressed on how nilivyokuwa najielezea, nilivyokuwa naongea, how nilivyokuwa na carry the mahojiano na kila kitu. So kwa sababu Rick Ross anafanya kazi na Brett, kwa hiyo naye akamwona Brett yuko pale online nini live. Kwa hiyo akaingia kwa, so naye alivyoingia akapenda the whole conversation ilivyokuwa inaendelea.
Yeah.
So that's how. So yani he was very impressed. Nakumbuka tena siku hiyo ilikuwa kipindi kile ilikuwa Ramadhani na nilikuwa nimefunga, nadhani kama sijafunga basi ndo nimetoka kufuturu. Lakini ilikuwa ni sipo kwenye mood. Yani kwanza nilikuwa yani siku kwenye mood kabisa. Alafu kuna vitu nilikuwa napitia katika maisha yangu, kama ile wiki kuna misukosuko nilikuwa napitia haikuwa mizuri. Yani I was very down that week. Alafu plus kufunga nini, lakini utafanyaje? So nilivyokuwa nimeingia live, for some reason nikapata energy, nikaanza kuongea nini, akaanza maswali, nikaanza kujielezea. It was really nice. So they walikuwa very impressed, like very impressed. So nilivyotoka tu live nikakuta Brett kwanza kanifollow, Rick Ross naye kanifollow, akanifuata DM. So that's how. Then like the next day, sijui the next week, wakaja kuniambia kuhusu kazi ya Belaire. So that's how it happened. Yeah.
baada ya kukufollow akaja akakudm baadaye.
Akani DM. Yani hapo hapo, yani alibonyeza alafu akasema like, I feel like alisema like, "Hi Hamisa, you great. Like I love how you carry yourself. I love how you ulivyoongea. It was really nice." Yeah. So that's what happened.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nini kilisababisha mpaka tukakuta The Shade Room kama mpenzi wake? What happened? Au ilikuwa ni nini?
Sasa ile kwa sababu tu nilikuwa nimesafiri for Belaire actually. Nilikuwa nimesafiri for Belaire, na it happened that that week alikuwa na club appearance na performance, kitu kama hiko. Kwa hiyo kwa sababu I work for Belaire, I was invited.
Okay.
Na I feel like yeah, I remember that was the first time ameniona. Yes.
Ilikuwa Dubai?
Yes.
Hakuonyesha namna yote.
Alinifurahia, aliniangalia kama malaika. Alinifurahia sana, yani akaniambia kwamba picha hazinitendei haki. But yani it was easy kwa sababu tayari tulikuwa tunaongea tayari, hata wakati anakuja tayari nilikuwa nishapigiwa, amenipigia simu, nimeongea na boss, nimeongea na kila mtu kwenye team.
Oyo.
So everything was just so nice, na uzuri wa wenzetu wako very professional. Yani yeah, kwa hiyo yani it was like kaka na dada, na kwa sababu tayari tuna kitu ambacho kinatubond pamoja. Yes, na I was very comfortable with him. Na I feel that's why ndo maana watu, kwa sababu nilikuwa very comfortable, kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilikuwa nishaongea naye mara nyingi. Yes, mazoea tayari yalikuwepo. Kwa hiyo haikuwa kazi kwangu kuconnect, na sipatagi mara nyingi kazi kuconnect na watu Especially labda kwenye kazi ama kutukutana huko, yani it's not hard.
Sema zile babe babe za comment zitochanganya sisi nie.
Ah, zile nadhani aliona tu wa Tanzania, yani kama akicomment hivyo watu wanakuwa hivyo.
Wanakuwa wana respond.
Yeah, so
Okay.
Ulikuwa single by the moment alivyokuwa na au?
Nadhani kipindi kile nadhani nilikuwa single. Maybe nilikuwa single. Sasa sikumbuki vizuri.
Haijai kuwa tatizo yani kwamba mtu hajai kuwaza kama maybe you're dating him.
Hapana. Kama ukinidate mimi basi huwa unanifahamu. Yeah.
Sasa kuna post fulani hivi mlikuwa mnapiga zile video na picha
Yeah.
Sasa si club ile mimi alikuwa unyama nini?
nadhani. Lakini kuna sehemu kwenye gari ilikuwa ndani ya gari design kama umemshika yani kama wewe umemkaba wewe ni
Kwenye gari gani tena? No, lakini
Mashallah, mashallah, yeah.
sasa ile sina niliu tu.
yani
Ndio hivyo katika unyama zone.
Mchezo?
si unyamazoni. Okay. Sawa.
Oh yeah. Mziki vipi?
Muziki umefanya tena vile.
Mziki wewe si ni mwanamuziki, unauonaje mziki?
Muziki mimi nadhani, yani muziki na unajua mimi muziki unadhani uko kitu hapo. Kesho naweza nikaamka nikatoa album. Kwa hiyo tegemea chochote pia usitegemee chochote.
Nice. Are you serious with it?
No, I've said this so many times. Kwangu mimi muziki ni kama hobby. Ni kitu ambacho kikiwepo haya, kisipokuwepo sawa. Kwa hiyo nikiamka hapo nikiona kuna mstari umenijia kichwani, we naenda straight kwa producer, naambia sikiliza.
Upo nao.
Leo niko hapa, tunakesha, tunatoa kitu.
Okay, so Hamisa biashara yake kuu sasa hivi ni nini?
Mimi biashara yangu kubwa kabisa ni duka langu la Mobetto Styles, nauza magauni, nauza nguo na pamoja nauza vitambaa. Yeah, it's like my day job.
Okay.
It's working, eh?
It's working. It's working. Nimekuwa na duka sasa hivi mwaka wa 5. Mwaka wa 5. Kwa hiyo yeah, big shout out kwa wateja wangu kwa sababu bila wao ningekuwa shafirisika, nishafunga duka siku nyingi sana.
Okay. Kuna msikilizaji anauliza anasema
Ah, tuko live. Na hamjaniambia.
Utajua utaedit mali.
Watu ni wasiri jamani.
Anauliza uhusiano wako na bado unahusiana na Rick Ross sasa hivi?
Yeah, tunaongea lakini waga always tunaongea kwa sababu ya kazi. Yaani hatunaga yale mazoea ya kuongea, tunaongea sana sana vitu vya work related. Yeah. Yes.
Na anasema pia na je, ulivyoenda Marekani mlionana?
No, mara ya mwisho nilivyoenda Marekani hatukuonana. Kwanza alikuwa katika city nyingine, alafu mimi nilitakiwa niendelee kuwepo, nikapata emergency nikarudi kabla ya kwenda huko ambapo nilitakiwa tukutane naye. Yeah.
Okay. Sawa.
Yule msikilizaji kaishia hapo.
Sawa. Ameishia hapo. Wanatuma mengi mengi maswali. Kwa hiyo nitayaleta tu. Video.
Hamisa ni mtu wa aina gani?
Kwanza na nanilio. Kwanza napenda kula. Napenda kula mimi.
Hiyo umeisema.
Alafu napenda kucheka. Hapa tu sijacheka sana, mtaniona siko professional.
So Hamisa ana furaha.
Yeah, I'm such a happy person.
Nice.
Sana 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 sana.
Vibe nyingi.
Unaona vibe letu la kishua lilikuwa yani noma noma.
Of course. Of course.
Noma noma.
Okay, sema inawezekana tu tunaonana mara nyingi au watu wanakufahamu sana Hamisa Mobetto. Mimi napenda kujua kidogo ulisoma wapi, dream zako zilikuwa zinaelekea wapi before hujajikuta ulipo sasa hivi. Ulisoma wapi primary?
Nilisoma primary, nilisoma shule inaitwa Mabatini Primary School.
Mwanza?
No, sio Mabatini ya Mwanza. Hiyo ya Mwanza alisoma mama yangu. Ya hapa Dar iko Tandika. Then secondary nikasoma Tandika Sekondari.
Okay.
Yes. Zilikuwa karibu actually. Tandika Sekondari nilichagua kabisa. Yaani nilichagua kabisa pale ilikuwa ya kwanza, afu nakumbuka kipindi hicho ilikuwa mpya mpya. Ilikuwa si ndo kwanza ina form 2, si haijafika bado form 4.
Yeah.
Kwa hiyo nilichagua kabisa kwa sababu nikasema hizo akili za kufika huku wengine huku nilikuwa hazifiki. Nikasema lakini hapa nitatoboa. Alafu huku chini ndo nikajaza zile shule zile yani top. Alafu pale nikachagua, lakini mimi nadhani ndo mtu ambaye sinaga complaints juu za sekondari. Walimu wangu walikuwaga yani walikuwaga, unaona hata Kiingereza changu we kama santi nini kwa kumbe santi Kayumba. Yani our English teacher was the best.
Nice.
Alafu tulikuwa tuna Madam, alikuwa anaitwa Madam Sangana I think.
Alikuwa anaitwa nani? Unamkumbuka jina?
Kwa sababu also she was the, alikuwa pia ndo teacher wa arts.
Okay.
So she was really good.
Nice.
Yani haya masomo mengine tu ni kichwa changu, lakini walimu walijitahidi kwa kweli. Walijitahidi kwa kweli. So yeah, ilikuwa shule nzuri, ilikuwa mpya, na hata was it last year? I think last year nilienda pale shule, nilikuwa nafanya kazi na kampuni fulani via pads. Nilienda pale kutoa pads nini. It was really nice.
Ulikuwa unafaulu shuleni lakini?
Yani sikuwaga, yani sikuwa na akili sana, lakini pia sikuwa, nilikuwa hapo katikati katikati.
Form 4 vipi, ulizungusha au ulitembelea 4 hapa hivi?
Nilitoboa, lakini sasa hiyo ni story nyingine, siku nyingine ya maisha.
Kwa una D za kutosha.
No, yani by that time tayari unajua mimi by the time niko form 3 nilishiriki ile nini Miss XSL after school bash.
Ushajulikana.
Yeah.
Yeah.
So yani tayari umaarufu ulikuwa hivyo.
Umaarufu ulikuwepo.
Ushafunguliwa dunia na clouds hapo.
Yani tayari dunia ilikuwa ipo tayari kwa ajili yangu. Yes. Kwa hiyo sikuwahi kuwa wale wanafunzi ambao wana ndoto sijui za kuwa nani, za kuwa nani. Sikuwa, but the only thing ambayo nilikuwa nafahamu katika moyo wangu nilikuwa najua, nasema kabisa mimi nadhani siku moja nitakuja kuwa maarufu. Hata nadhani marafiki zangu wa shule walikuwa wako na mimi kipindi kile, walikuwa sasa hivi walikuwa wakiniangalia wanasema alisemaga bwana yule sasa hivi yupo hapo. Yes, lakini pia umaarufu ilikuwa no, nilikuwa nasema mimi nahisi yani sio hata kama nataka, mimi nahisi kama nitakuja kuwa maarufu hivyo.
Ulikuwa unasema unataka kuwa maarufu wa nini sasa? Okay.
Lakini nilikuwa najua ile unasoma then nasema okay, nitatafuta kazi, nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini huku tena Mungu anakuleta. Lakini there was something inside of me ilikuwa inaniambia hivyo.
Okay.
Mwanzoni wa umaarufu kama ule ambao umeupata, waga nakuaga ni umaarufu wa vitu vingi sana. Maybe hujajipata vizuri na nini, haukukutesa? Au ilivyokuwa tu pale ndo ilikuwa imefungulia na Hamisa ukaenda straight?
Haukunitesa. Yani haukuwahi kunitesa. I don't know. Vitu vingine mtu anakuwa kama sijui tayari tayari labda aliumbwa kwa ajili ya hicho kitu.
Meant for it.
So haukunitesa kabisa honestly. Yani hata vitu ambavyo nakutana navyo sasa hivi vinakuwepo, lakini yani sivioni kama ni vigeni. Naona kama yani kama tayari nilikuwa na upeo kwamba nitakuja kukutana navyo. I don't think kama mnanielewa.
Okay.
Yeah, lakini that's how it is. It's like something that you're born for it and then you are ready for that. Yeah.
Ulizaliwa kwenye familia ya aina gani? Baba alikuwa anafanya kazi gani? Mama alikuwa anafanya kazi gani?
Mimi wakati nimezaliwa tu my dad alitengana na my mom. Walitengana. Then I didn't know my dad. My mom akaja akaolewa upya huku Dar. Sisi kwetu, mimi ni Mnyamwezi, kwetu ni Tabora, lakini familia ilikuwa inakaa Mwanza. So mimi nimezaliwa Bugando.
Okay.
Yes, lakini sijakulia Mwanza. Familia yani walivyotengana tu, then my mom came to Dar.
Alikuwa ameolewa na baba tayari kabisa. Ilikuwa ndoa.
Yes, yeah, tayari no, nimesha patikana, lakini hakulast like miezi kadhaa tu wakati nimezaliwa waliachana. Then kwa sababu bibi yangu alikuwa anaishi Dar, bibi yangu mzaa mama, so we came to Dar. And then wakati huo mamangu alikuwa mdogo sana, amenzaa sio miaka 16 17 hivi.
Oh.
Yeah, so the moment amekuja Dar, amefanya fanya kazi mwaka mmoja miwili, akakutana na yani alifanya kazi kama miaka 5 hivi, kwa sababu kuna kipindi huyu babu yangu Mobeto marehemu, nilikaa kwa babu Mobeto mpaka alipofariki, ndo nikaja kwa mama sasa alivyokuwa ameshaolewa. Yes.
Uliwahi kuja, okay. Uliwahi kukutana na babako kwa ukubwani?
Yeah, I did actually. I did. Nilikutana naye nimemaliza tayari la saba. Funny fact is nilikutana naye Kariakoo. Yes.
Ukamjuaje ni yeye?
Yani nikwambia itakuwa kama movie. Nakumbuka sisi kipindi cha likizo, like let's say the end of the year, ile Christmas season ile, uwaga lazima tukanunuliwe nguo za sikukuu watoto.
Yeah. Yeah.
So mimi likizo nilikuwa nimeenda kwa mama wangu mkubwa, sikuwepo. So watoto wa ile nyumba, watoto wa kaka zangu na mdogo wangu wa kike tayari walikuwa washafanyiwa shopping.
Yeah.
So mimi nikarudi, my mama akasema, "Ni wewe tu nilisema kabisa urudi siku fulani, umekaa huko umecheza, sasa hivi everybody has nguo tayari kasoro wewe. Kwa hiyo kesho nitakupeleka Kariakoo." So then she took me to Kariakoo. Tukafika, my mom yuko very picky. Yani ikiwa nguo, yani mimi nadhani nimetoa fashion sense kwa my mom. Mamangu anajua vitu vizuri. So tukazunguka bwana Kariakoo. Kitu akiwa anakitaka yeye, mimi sikitaki. Kitu nikitaka mimi, yeye hakitaki. Au anasema hiyo bei nyingi sana, bei nyingi kubwa hivyo sikununulii. Then tukaenda kwenye duka, nikaona nguo imetundikwa nje, gauni very nice.
Uh-huh.
Nikamwambia kwanza nimechoka, pili nimelipenda hili gauni, ninunulie hili.
Yeah.
Akaliona akasema hajalipenda na hawezi kupoteza hela yake kwenye ile gauni.
Mm-hmm.
Hapo ilikuwa mida kama ya saa 7. Tukaendelea kuzunguka bwana. Nilizunguka ile Kariakoo nadhani nilikaa siku ile. Tukazunguka mpaka mwisho, tukabidi turudi tena kwenye ile duka lenye ile gauni. So tulivyoenda pale tukafika, mamangu akaniangalia tena ile gauni liko pale pale juu. Akasema mimi sinunui ile gauni.
Yani sinunui ile gauni. Tutaenda nyumbani hujapata nguo ya sikukuu. Yani I'm not buying this dress.
Okay.
I was like, but why? I love it. It's my dress. Naipenda hii gauni, kwa nini usinunulie hii gauni?
Yeah.
Akasema siwezi, akanishika kabisa na mkono, twende. So wakati tunatoka pale, yani tunapiga kama hatua kama 3 4. Nasikia mtu nyuma anaita, Mama Hamisa, Mama Hamisa. Then tunageuka, babangu kumbe ndo mwenye ile duka.
Ah.
Kumbe babangu ndo mwenye ile duka.
Eh.
So maisha yangu yote, imagine your whole life unasubiri siku utakutana na baba yako.
Baba, yeah.
Alafu mimi kwetu hakunionyeshaga hata picha. Yaani hata picha walizifichaga nini, kwa hiyo sikuaga kujua hata anafanania vipi.
Mm.
Kwa hiyo siku zote mimi napenda sana kuangalia movie. Kwa hiyo siku zote mimi nikaga nasubiria, yani it's the first day kwamba itakuwa yani di, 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 di,
Mm.
Eh.
Movie.
yani mwamba huyo hapa, yani it will be something extra. And then mamangu kwa sababu alikuwa ameshashika mkono yetu tuondoke, kwa hiyo ananirudisha pale, alafu ananiambia babako huyo.
Yeah.
Just like that. I'm like, huh?
Eh.
Babako huyo. Hasani ndo mtoto wako huyo. So babangu right away alikuwa anajua mimi, yani alivyoniona tu pale the second ameniona anajua huyu ni binti yangu Hamisa. Kwa sababu nilipewa jina la dada yake, yeah, shangazi yangu, we Hamisa. Kwa mimi na birthmark hapa mguuni hapa nina kadoa keusi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa akamwambia mama, anaweza nikaangalia ile birthmark yake? Mama akasema sawa, nilikuwa nimevaa, si nilikuwa nimevaa gauni nadhani. Akanyanyua nguo hivi. Hapo sasa tushaingia dukani, yani tushaingia ndani.
Kama movie.
Yaani kama movie kabisa. Akaangalia akasema, hapo hapo unajua tena Wanyamwezi. Akamwambia hivi umeniamkia? Nikamwambia shikamoo. Akamwambia we unanisalimia hivyo? Inuka upige goti. I feel like that's the first time nilipiga goti. Like, oh, shikamoo.
Eh.
So but lakini nilimwambia tu shikamoo baba, nikapiga na goti.
Ukamwambia shikamoo baba au
Kumbe muda ule tulivyoenda mara ya kwanza alikuwa ameenda kuswali. Kwa hiyo sasa pale ndo katoka msikitini karudi.
Mm.
Ndo, yani so that's how I ndo nikakutana na my dad. Lakini
Kwa hiyo gauni vipi?
Ukachukua gauni.
siku gauni nilipewa na magauni mengi, sio tu lile. Si
Halo.
Eh.
duka la baba tena.
Mm.
Eh.
Yeah, kwa hiyo that's ndo hivyo nilivyomjua and yeah, nilivyomwona lakini nilijua. Tulikuwa tupo kama mapapai, yani alikuwa anafanya sana.
Mm. Ah.
Kwa nilivyomuona tu.
Eh.
Nakumbuka alikuwa anaishi Tabata, alafu alikuwa na mgahawa nje ya nyumba. Kwa hiyo nilivyoenda nyumbani kwake mara ya kwanza, nimeingia tu pale, wale wafanyakazi wake wote wanajua, babangu anaitwa Hassan. Wanamwambia, Hassan, huyu ni mdogo wako? Hassan na mdogo mzuri hivyo, hujawahi kutuambia? Hassan umetoa wapi mdogo? Yaani akasema nyoa shenzi nini, huyu binti yangu, huyu ndo binti yangu wa kwanza. Naambia Hamisa, Hamisa ndo huyu hapa. Kwa sababu kumbe Hamisa ni mtu wa kweli, yani tulikuwa
Eh.
Mm.
tunajua ni Misa.
Eh.
Hey, tangia siku lakini nikaga tunavalishwa tu. Nikawa siruhusiwi kwenda pale bila baibui na
Mm. So
Eh.
ushungi
mlikuja kwa karibu.
kwa sababu ya ile attention.
Eh.
Mm.
Yani anasema hapana hapana, wanakusifia hivyo mzuri mzuri hivyo. Huji nyumbani kwangu kichwa wazi. Kwa hiyo ndo nikaanza ku cover up. Kila nikienda na cover up.
Ukuwahi kumchukia kwamba kwa muda mrefu sana hakuwa karibu yako?
Sikuwahi kumchukia
Nice.
kwa sababu japokuwa mama yangu yani kama picha sikuonyeshwa na vitu vingine, lakini mama yangu hakuwahi kumsema vibaya.
Msema vibaya.
Yani kwanza ni kitu ambacho alikuwa hata hapendi. Alikuwa anasema tu kwamba tulikuwa tunapendana, maisha yetu yalikuwa mazuri, lakini tu like ndugu zake wali get in the way nini. Kwa hiyo yani yeye kama mimi nilivyo akajichagua yeye. Akanichukua mimi tukaondoka. Hakupewa talaka, hakuachwa, hakuambiwa sijui sikutaki. Aliamua yeye mwenyewe kuondoka.
Okay. Na mara nyingi sana wakati mwingine wanawake au wakina mama wao wanalaumiwa kama baba hayupo au mama na baba wameachana. Sawa, hata baba kama alikuwa na makosa, lakini kina mama waga wanawajaza sumu watoto. Baba yenu sitaki waone baba yenu, yani something like that.
Wengine wana haki. Wengine wana haki katika hii dunia ambayo unajua kama mwanaume, yani I feel like wewe, mimi na mtoto wako, wewe ni mwanaume, unatakiwa upambane kwa sababu wewe huwezi kuwa kwamba let's say leo hii nimezaa mtoto wa kwako and then nisije kukuona, hujawahi kuchangia chumvi, sukari, diapers, anything, yani nothing hujawahi kuchangia.
Yeah.
Alafu tena mtoto huko ameshakuja kuwa mkubwa, akaja kuwa waziri mkuu, uje kusema eti mimi ni baba yake. Which baba where? So I feel like katika kila upande Yani katika kila situation kila mtu anakuwa ana haki. Yani mwanamke akiwa ametelekezwa na mtoto tangia mdogo na amehangaika naye na amepambana naye, hususan kama baba mtu ana uwezo wa kumsaidia, ana haki ya kujisikia vibaya. Ana haki ya kuona kwa nini nateseka mimi wakati baba mtu yupo, kwa sababu hakumleta peke yake katika hii dunia. You understand? Kwa hiyo ana haki ya kujisikia vile. Kwa sababu kama wewe ungekuwa unampenda mtoto wako na una huruma na yule mwanamke alokuletea mtoto katika hii dunia, basi ungemsaidia mtoto wako. Kwa sababu hakuna eti kwamba wewe unamsaidia mtoto wako huko pale kwa ajili ya mtoto wako, alafu mwanamke akakukataza au akakutaki. Hakuna mtu ambaye hataki msaada. Kwa hiyo mara nyingi ukiona mtu hayupo katika maisha ya mtoto wake ni kwa sababu hajaamua kuwa.
Okay.
Hajataka.
Wewe inakukataga unavyoona mtandaoni wanaongea kuhusu watoto wako na baba zao?
Yaani mimi sipendi, yaani unaweza kuniongea mimi na baba zao, lakini sipendi mtoto wangu aongelewe, sipendi. Yaani sipendi mtu aongee kitu chochote ambacho unifahamu, you do not know my kid, I don't like that. Yeah.
Sema baba zao wako.
Kuna mmoja aliwahi kuongea, alifananisha fanisha vitu, I know alikukera, and sorry for asking, but I have, kuhusu sijui DNA, sijui nini.
Mimi unaruhusiwa kuongea kwa sababu katika taswira yako na uwezo wako wa kufikiria ndio ulipofikia hapo. Yaani wewe umekaa hapo na kichwa chako ndo akili yako ilipokupeleka kule. Lakini I didn't, yani sikupenda the way alivyoiongea.
Iongea.
Kwanza aliongea vibaya sana, alafu aliongea kama mtoto wangu labda ni kakitu fulani hivi. Yeah, I did not like that. So I don't want to get much into details, but I did not like how alivyoiongea ile mada alivyoileta.
Ulimface?
Yeah, yani I don't want to talk about it. Yeah.
Ila
Ila jambo limeisha au limekaaje?
I don't want to talk about it.
okay, tukiachana na hiyo, ila baba wa watoto zako wako present kwenye maisha ya watoto wako and okay.
I also don't want to talk about it. Yeah.
Hello. Mila, nitaka kuongelea nini?
Okay, una play part gani? Wakati mwingine watoto waga wana maswali mengi. Kama hawajaona wazazi wao ama wanaulizia baba zao.
Hauliziagi. I say this hapa before, nimesema hapa sekunde kadhaa, hawaulizii kabisa. Yes, yani si
Kwa mfano akiulizia umejipanga lakini kwa majibu.
yeah, siku akiulizia I guess hivyo nitawapa majibu ambayo yanahitajika kwa wakati huo, lakini hawajawahi. Labda kwa sababu bado ni wadogo sana. Yeah.
Una shida na mtu ambaye ameenda kuoana na mzazi mwenzako?
Sina shida. Shida ya nini tena? Nishakwambia mimi kumove on ni 5 and 6.
Okay.
Nikitoka hiyo nimetoka. Yaani
Hata kama yeye akiwa ana kitu labda.
sasa hayo ni matatizo yako mwenyewe binafsi. That has nothing to do with me. Yeah.
Okay. Una watoto wawili tu sasa hivi, eh?
Na watoto wawili.
Una plan ya kuongeza?
Yes, inshallah. Yeah.
By when? By when?
Sijajua sasa hapo huko mbeleni huko. Mungu.
Unapenda kuwa na watoto wengi?
Yes, zamani nilikuwa nataka watoto 7.
Hello.
Hello.
Lakini naona nimeshindwa. Ninapambana hapa lakini naona huko sifiki. Lakini labda hata maybe two more. Maybe two more, yeah.
Baba mmoja hawatakiwa tofauti, haina shida.
Wewe Victor, vipi unataka kugombania nini? Wewe vipi? Hebu niache.
Okay. Labda mimi nimemuelewa Victor kwamba labda hataki tena sasa hivi kila mtoto awe na baba yake. Nimemuelewa vizuri.
Hataki, kwa nini usitaki? Kwa nini naniliu ni tumbo lako? Niache.
Okay. Nadhani anakuona kwenye picture labda, okay, labda sasa hivi unaweza ukawa unataka kuolewa.
Sasa hivi nitakayempata nikizaa naye ndo huyo.
Yes, sasa hivi yani unajua, yani najua tu I want kids but sijafikiria. Yani sijaweka hiyo mikakati. Yaani mikakati mpaka mtu apatikane nayo huwaga ni mizito.
Okay. Maswali machache ya mwisho.
Moja mimi nianze nalo, experience yako ya kule Sound City. Ulienda Nigeria, ilikuwaje?
I was invited for the Sound City Music Awards. Yeah, kwa ni walituma mwaliko, wito kwenye email. My manager aliona, akarespond, tukaalikwa. Yeah, bahati nzuri na marafiki wengi sana Nigeria. So kukop haikuwa shida. Yeah.
Ulienda kama nani?
Nilienda kama mtu maarufu.
Okay, influencers.
Okay.
Yes, yeah, nilienda kama mtu maarufu, like yeah.
Socialite, huh?
'Cause yeah, like a socialite, kwa sababu wali invite watu maarufu katika nchi mbalimbali za Afrika kwa sababu walikuwa wanajaribu kuweka Africa pamoja na kuiconnect, so they have to get people from different countries. Yeah.
Connections ambazo ulipata?
I know a lot of people. Yani sijui nikwambieje, but I have a lot of friends kwenye ambao ni maarufu Nigeria.
So na pia nina hiyo sijui bahati ya kufollowiwa na Nigeria wengi. Kwa it's not any, it has never been hard for me when it comes to Nigeria. Yes.
Wewe sio mtu ambaye uko kwenye mziki sana kama hivyo. So utatoa nyimbo yani, lakini una deals nyingi. Nikiangalia akaunti yako, yani Hamisa kupata ubalozi jambo la kawaida sana. Wanavutiwa na nini? Au kwa nini inakuwa rahisi kwako na siku wengine ambao hata wanafanya mziki?
Influence. I have, and I believe nina influence kubwa katika jamii. Yani mimi niimbe, nisiimbe, hata nisipojipost. Kwanza nisipojipost mimi naweza nikashangaa nimeandaliwa tu kwa page, story inaendelea. Ana mimba kubwa ndio maana haposti. Ili tu uposti. Kwa hiyo watu nadhani wanapenda kuniona. Yes, alafu mimi nadhani ni mmoja wa wasanii ambao maisha yao yani sijapost kila kitu. Yani kuna gap kubwa sana ambayo kwangu haionekani. Yani hawaoni, na unajua Tanzania wanapenda kuona. Kwa hiyo wanakuwa wako curious. Kwa hiyo watu wakiwa curious wanazidi kukufuatilia.
Okay.
Yeah, kwa sababu the moment ukishaweka kila kitu pale unakuwa hauna kitu kipya cha mtu kutazama.
Okay.
Wakati
Unless your life iwe is very entertaining. Yeah.
okay.
Okay. Warembo wengi siku hizi wana fix baadhi ya sehemu ya mwili wao, labda sijui lipo, wanapunguza mafuta. Wewe vipi, ushai kufanya?
Mimi bado sijafanya, lakini yani mambo yangu ikaa sawa.
Unaenda kufanya?
Naenda hapo watu wanaongea hapo sijafanya kitu.
Unataka kuongeza nini sasa hivi sasa?
Subiri.
Kama hapo tu mashallah.
Sijui niongeze midomo. Naona kule Insta ananiambia, oh, sio na kadomo kadogo kale. Sijui niongeze mdomo.
Okay. Hata tumboni hujawahi kukata kabisa?
No, I've been like this always. Always. Ni kula tu.
I love.
Mashallah.
Unaenda gym?
Nimefanya gym mwezi mmoja nikachoka. Nikasema, this is not for me. Zamani I used to work out.
Yeah.
Zamani wakati ndo nimejifungua mtoto wa kwanza. Lakini huku ubize nini na jamani hela yangu mwenyewe nitese. Ila nitajaribu tena huko gym.
Okay.
Na kama una plan ya kwenda kuongeza baadhi ya sehemu, you don't need the gym.
No, but wanasema ukifanya kwa sababu I've done my research.
Wanasema ufanye mazoezi.
Yeah, I've done my research. Nataka yani siku nikienda nikirudi lazima yani mjue kutofautisha.
Hatari.
Mtaona tu kabisa kuna mabadiliko ya nchi.
Hatari.
Katika nchi ambazo umewahi kuzitembelea, ni nchi gani na nchi gani?
Yes. Nyingi. I've been to China, I've been to Turkey, I've been to South Africa, I've been to Kenya, I've been to Nigeria, I've been to Uganda, I've been to America, I've been to Dubai, I've been to a lot of countries.
Dubai.
Au Uturuki ushawahi kwenda?
I've been to Turkey, yes. I want to go to Turkey again.
Oh yeah?
Kuweka vitu sawa sasa.
Yeah. No, sikuweka vitu sawa wewe.
Kwenye hiyo
Biashara.
Kule ni kuzuri wewe.
research yako ulivyoenda Uturuki.
Sina tu hela ningeinvest.
Nice.
Kwenye hiyo research yako ulivyoenda Uturuki, ulipita kwa madaktari wa surgery?
Not really. Unajua nilivyoenda Turkey kipindi kile nadhani ndio kilikuwa kipindi cha corona.
Okay.
Unajua mimi kwa mfanyabiashara that was one of the countries that niliweza kuingia bila shida yoyote, na visa pia haikuwa shida. So nilichukua mzigo, nakumbuka ndo nilienda kuchukua mzigo kipindi kile, nimekuja baadaye nilikuja kufungua Mobeto Kids duka langu lile. Kwa hiyo ni mzigo nilichukua Uturuki. Lakini kwa sababu still mimi sipostigi, siwezi kukupostia kwamba niko ndo masokoni nateseka ndo nione si ndo napambana.
Yeah.
No hate to whoever does that. Lakini mimi ni mtu ambaye sijui na ile tu kwamba sipendi kuonekana napata shida. Kwa hiyo yani mtaona
Shida zinabaki zako, si tuone ukiwara.
muone tu kwamba okay, mjue tu nilipambana nikafika hapa. Nilipambana hivi. Lakini sasa kula nikihangaika sidhani kama mtajua. Sasa mtafurahia tu nateseka.
Nani alikupa mtaji?
Okay.
Mtaji nilikuwa nao mimi mwenyewe
Ni hela ya kupewa au ni ya kujitafutia?
ya kujitafutia. Biashara yangu mimi haina naniliu, haina mkono wa mtu.
Hongo.
Lakini naniliu duka frame, kuna my ex alinilipiaga frame ya hiyo duka kipindi hiko. Sija kaona hapa akaanza kutuma message ule, oh sijui una shukrani, Here
Kwamba ulinipiga.
Mtaji ulianza kama shilingi ngapi?
are your flowers. But mtaji tayari nilikuwa nao. Sikumbuki kiukweli kipindi kile ilikuwa bei gani.
Okay.
Yes.
Duka lilipa shilingi ngapi?
Alipa hela nyingi nyingi. Hela nyingi nyingi hata sikumbuki. Ila
3,000 fulani hivi dola.
I feel like that's too small. Kwa sababu zilikuwa frame mbili alafu ziko barabarani pale mjini kabisa. Aliweza.
Wakati nakutana naye hapa nilijua ni Love Bite. Huwa unafanya
Watu wengi sana wanaisigi hii this is a beauty spot.
oh.
Watu wengi sana hata nikichukua hivi labda snap mtu anasema hiyo ni Love Bite. No, sinaga historia ya Love Bite.
Na unafanyaga nini kutoa?
Nini?
Kutoa Love Bite unafanyaje?
Sijawahi kupata Love Bite. Kwa nini uniwekee Love Bite?
Tunafanya nini kutoa?
Kutoa nini? Kwa nini uniwekee? Yaani mapenzi au ni kungatana?
Unaikanda. Vida ametisha.
Vida.
Kuna wataalamu wanasema tunatumia 200.
Itakuwa yeye ndo anapenda hayo mananiliu. Itakuwa yeye ndo michezo yako.
Huwa sometimes Ma ex wako unawakumbuka kwa mazuri yao walioyafanya?
Kukumbuka kwa kweli ni ngumu sana.
Mbona wewe umemkumbuka?
Yaani kwa sababu hapo nimetaja hivyo kumbuka nini jamani? Labda watoto nikaona kwa I don't have, I miss, I told you I move on too fast.
Kuna kipindi ulikuwa una post post unatoka sana. Ulikuwa na kwenye stress au?
Mimi?
Kidogo eh.
No, kwanza nikiwa stress huwezi kujua. Niwe stress unione huko duniani. Aka. No, mimi huwa I work so much. Yani I work so hard, nafanya kazi sana. Yani naweza kukwambia labda from January mpaka let's say October, mimi nafanya tu kazi. Sijui sehemu ya starehe, sijui chochote, sijui, yani muziki mpya naiona TikTok na Instagram. Kwa hiyo ukifika mwezi wa 11, kumbuka mimi ni December baby, mimi birthday yangu iko December. Meneja yangu yuko hapa anafahamu hilo. Naweza nisipokee simu. Yaani kama hatujapata hela, kama hatujapata hela mwaka mzima. Hata mwezi kamoja kabisa tunazitolea wapi? Hata tuenjoy life. Kwa hiyo muda huo mimi ndo natumiaga kutoka, lakini kwa sababu sio kawaida yangu kutoka, ndio maana nikitoka mtu anakuwa yuko aware kwamba hey, katoka, hey, katoka, hey, katoka hivyo.
Okay.
So that's the reason. That's why ninatoka, lakini huwaga natoka during the holiday seasons kwa sababu ni muda wa kuenjoy.
Okay.
Kuhusu mama, tumuongelee mama kidogo kwanza, huko alipo tunamsalimia. Kuwepo hiyo kwenye mitandao kuna namna kwa sababu kuna kipindi alikuwa mama anapata changamoto, watu wanam hivyo na yeye anaenda nao.
Yeah, sasa mtu akikosa cha kukuongelea wewe atatafuta kingine. Mamangu mimi, mwamba yule, she's tough.
Yeah.
She's tough.
Haimtesi ile mitandao, matusi, vitu vya ovyo.
Ukienda kumwataka mtu ambaye hamfahamu, haimuelezei yeye, inakuelezea wewe, kwa sababu mwisho wa siku yeye hakufahamu wewe, wewe ndio unayemjua, wewe ndio unayeteseka.
Okay. Okay, kuna mtazamaji anauliza pia, je, unadhani ni sahihi baba na mama wakigombana, mama akawahusisha watoto au kuwaambia kuhusu ugomvi wao?
Hiyo swali nitajibu nishakuwa mtu mzima huko sasa, nikishaolewa, nikishajua kama kuna vile vikao vya mule ndani familia, baba hajalala ndani, nitakuja kulijibu huko mbeleni. Millard. Sasa hivi sina experience. Bye.
Sasa hivi una hiyo experience?
Yeah, sasa hivi I cannot say anything to that. Yeah, baba na mama. Sasa hivi
Hata lakini tayari usina mtoto, usina watoto. So lazima uwe umeolewa.
siku nyingine ndugu yangu hapa nishachoka na usingizi. Hivi ni hamsi usingizi.
Bado.
Unajua nimetoka kufuturu ndo nimekuja hapa. Alafu nimevimbiwa.
Okay. Kuna wakati ushafika ukasema muziki sasa basi?
Huwezi kumaliza kitu ambacho hakijaanza. Sasa kwa mimi, I told you, music for me is a hobby. I love music. I love me kuimba, kucheza cheza. It makes me happy. It's like ni kama labda wewe unapenda kucheza basket. You understand? Yeah. Lakini sio kwamba you're professional, sio kwamba sijui you're making so much money from basket, sio kwamba you want to be uko ufike NBA na vitu vingine, but it's something that makes you happy for the time being. So that's what music does to me.
Okay.
Like that's what music is to me.
Unajua zinatokaga story nyingi sana. Kuna story ambazo hata na wewe ukisomaga unaona he, hii noma. Like vipi ya Mimi Mars na Marioo?
Huyo ni mimi au kuna mtu alipita huko? Zimefanyaje?
Kwamba wewe ndo umewachanisha. Hujawahi kuisikia hiyo?
Alafu sijui hiyo rumor ilitoka wapi. Alafu nimewahi kuiona mara moja tu. Yeah, it's not anything. Yaani si no.
Lakini you're close to Marioo.
Huwezi kuamini hatuna ukaribu na Marioo kabisa, na wala hatujawahi kuwa nao zaidi ya mimi napenda muziki yake. Yaani hata ukiangalia Snap nini sijui nini nyimbo zangu, hata nyimbo ninazoweka videos, he's one of my favorite artists, lakini hatuna ukaribu. Na mimi nimeishaga, mimi niko vizuri sana kwenye kutofautisha kati ya msanii na kazi yake. Kwa hiyo mimi najua sana kuhusu kazi yake kuliko yeye mwenyewe.
Okay. Na Mimi Mars?
Mimi sidhani kama nimewahi kumuona.
Oh.
Eh?
Yeah. I don't think I've met her. Kweli kabisa. I know her, lakini sidhani kama tumewahi kukutana.
Okay.
Live hivi. Oh.
Sidhani.
Okay.
Eh, bwana, thank you so lakini mmewahi kuwasiliana naye?
Na nani?
Just in case maybe, yeah.
Mimi? No, sijawahi kabisa. Mimi lakini pia sijawahi kuona wasanii wengi. Sishe kama mimi nipo sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yeah.
You follow each other on Instagram?
No.
Okay.
Yeah, but I've met her sister. I've met Vanessa. Yeah.
Okay.
Hivi ukiwaga nyumbani unafanya nini sana? Una movies or anything that you do nyumbani ambayo ndo your favorite thing to do?
Movies and the kids.
Okay.
Yani hata nikikaa kitandani watoto watakuwa hapo pembeni, lazima tu watakuwa hapo. Nikishuka wako hapo. Yeah.
Cooking, kufufua nguo nini?
Napenda tu kupika, sipendi kufua.
Na afu napenda tu kula, napenda kuosha vyombo.
Kuosha vyombo?
Watu wengi hawapendi kuosha vyombo.
Yes, so. I don't.
It's so weird. Yani mimi bora upike, mimi nioshe vyombo. Nipende hata vyombo vya ukoo mzima. Yani napenda kuosha vyombo. I know it's so weird.
Mi sipendi vyombo kabisa, sitaki hata kuviona.
Hakuna mwanamke ambaye nimekutana naye amewahi kusema anapenda kuna nilio kuosha vyombo. Hata nikisema hivyo wanashangaa.
Wewe kweli. Wakitofauti.
Kuosha vyombo kwa mkono, kwa mashine?
Kuna mashine siku za kuosha vyombo na msemi. Ni watu mnasiri.
Eh?
So bila ndani.
Eh?
Haiwezekani.
Mimi nilikuwa mashine za
Zipo.
Mashine
kuosha vyombo.
Eh.
yenyewe ikoje?
Eh, zipo.
Ah, mile.
Mimi najua kuna za nguo, zipo na naenda kununua. Lakini sio shida zangu pia.
Zipo hata za nani za vyombo.
No way.
Kwa una hizo naomba na mimi nikatafute kwa kweli. Yaani hizo nazihitaji.
Eh, zipo za kutosha.
Unachanganya vyombo vyote au masufuria unaweka
Hizo kweli?
Kweli?
kivyake?
Acha uongo bana. Unatujaza bana.
Siwezi kuamini kama itanitakatisha.
Ah, mimi niache.
I don't know. Mimi napenda sana kuosha vyombo. Yaani tena nikiona hivi kama nyumbani mtu mwingine anataka kupika, nikamwambia pika tu. Mimi nitaosha vyombo. Yaani nitakula afu nioshe vyombo.
Okay.
Yeah.
Hamisa, imekuwa poa sana bana kuwa na wewe.
Thank you guys for having me.
Thank you so much for your time.
Sijakaa mbele ya camera kuuliza maswali siku nyingi sana.
It was nice.
Kwa hiyo mmeweza bila vita.
Lakini sisi tumefanya conversation, tumefanya mazungumzo.
But this was nice. Are you married? Are you married? Umeoa wewe?
Hilo sasa kwenye part ya kwenye interview ijayo sasa. Wakati huo utakapokuja kujibu lile swali ama swali mengine ambayo umeacha leo, ndo na mimi nitakujibu.
Sawa.
Yale ambayo can't talk about it.
Sawa.
Can't talk about it now. Yeah, hiyo zile kuja baadaye.
Nitakuuliza off camera. Bado usiondoke hapa ndani bila hilo jibu.
Bana, fresh bas. Thank you so much, eh?
Bye. Thank you guys. This was nice.
Umependeza sana by the way. Wewe ni mrembo siku zote.
Thank you.
Na unajuaga na kukubali, yani ile interview ya pili hiyo bibi
I know. Alafu na zile picha zetu zile nitaka kuziposti. Sasa lazima
Ziposti. Ziposti.
Alafu nilikwambia bisa ukishakamilisha nakuja.
Video, hebu tufanye kazi yetu hapa. Kumbe hawa wana picha.
Ushakamilisha?
Si ukishakamilisha ile naniliu, ile step ile. Si nikushakwambia?
Ah, sawa, imekuwa imeisha.
Usimwambie ni video.
Amna, siwezi kuambia.
Step gani?
Kumbe wana step video hawa.
Step gani?
Siwezi kuambia.
Hawa wakishua watigo.
Mimi na Hamisa ni wakishua. Mtu mbili za kishua zinaelewana.
Tuna step zetu za kishua.
Sema wanawake picha hawajawahi kuzipiga video. Mimi nakuaminia.
Si, ana picha zetu tulikuwa kazini huko.
Hey, picha, tuna picha nyingi sana na Hamisa.
Ni za like refu nyingi.
Sana.
Mimi na picha nayo tangia niko shule.
Kuanzia kwenye ile XXL.
Na picha na huyu kaka.
Alafu Hamisa pia ana nyota.
Mchezo?
Unajua Hamisa hata ukitaka kumtambua kivyeo hata kwa vitu vingine, ndo mwanamke ambaye ameweza kuzaa na watu majanti wawili wenye media kubwa.
Thank you. Who is the man behind the camera?
Video.
Kwa hiyo yani huyu video mimi sijamuelewa kabisa.
Kweli hiyo bonge ya nyota.
Kwa hiyo kwamba anataka kusema kana mimi anyway, mimi
Kwa hiyo kwamba
Yani ni mtu ambaye ameweza kuzaa na majanti wanaomiliki media mbili hapa.
nyamaza.
hapo hii pia ni media. Kwa hiyo sasa hebu unajua tunabidi tuongee vitu kuhusu naniliu mipango yetu ya maisha.
Kwa yani ikatokea hichi anachotaka kikiongeongea hapa na Millard, anakuwa kapiga mara tatu.
Tunakuwa watatu. Video, mimi nakukubali sana.
Yani kuanzia online mpaka
Bwana the best.
Wewe unajua wewe una kitu.
Na ukimtengenezea trailer yake itakuwaje kuanzia online mpaka kwenye
utawaogopesha wanawake wote.
Mpaka kwenye TV.
TV?
Kote yamaliza.
Hala.
Haachwi mtu hapa. Nimeingia mwenyewe kazini.
Namna hiyo.
Mimi ndo Hamisa Mobetto. Hatari. Sasa Hamisa, thank you so much.
Thank you guys.
All right.